Kwa haraka haraka ukiulizwa ni mchezaji yupi mwenye bei kubwa ya usajili katika soko la wachezaji duniani kote, pengine unaweza ukajibu ya kwamba ni Kylian Mbappe, na wengine wanaweza wakajibu ya kwamba ni Erling Braut Haaland, lakini jibu sio hilo, kwa sababu yupo mchezaji ambaye anaongoza kuwa na gharama kubwa kweli kweli. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Jude Bellingham, na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mchezaji huyu ambaye anacheza katika klabu ya Borussia Dortmund. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Jude Victor William Bellingham, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo tarehe 29 Juni ya mwaka wa 2003. Alizaliwa sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Stourbridge pale nchini Uingereza. Mama yake anafahamika kwa jina la Denise Bellingham na baba yake mzazi anafahamika kwa jina la Mark Bellingham. Baada ya Jude umri wake kuweza kusogea, akiwa na umri wa miaka 5, baba yake mzee Mark Bellingham aliweza kumuita kijana wake na akaanza kumhadithia ya kwamba yeye angali anacheza mpira aliweza kufunga mabao zaidi ya 700 wakati akicheza mpira, lakini hakuweza kufanya vizuri katika ligi kubwa kubwa. Kila ambapo akienda katika ligi kubwa alikuwa haonyeshi kiwango bora, lakini ligi ndogo ndogo aliweza kufanya vizuri kweli kweli. Jude aliweza kumsikiliza vizuri baba yake na akamwambia kwamba yeye maisha yake atayawekeza muda mwingi kwenye mpira kwa sababu anaamini atakuja kuwa moja mchezaji bora kweli kweli kuwahi kutokea pale nchini England. Ni kama kijana huyo aliweza kuona siku zake za mbele angali bado yuko mdogo. Jude alipofikisha umri wa miaka 6 alianza kusakata kandanda kwa kiwango kikubwa kweli kweli ili amwaminishe baba yake atakuja kuwa moja mchezaji bora kweli kweli, na tena miongoni mwa timu ambayo alikuwa akipenda akitamani aweze kuchezea katika hiyo timu ilikuwa ni timu ya Birmingham City ya pale pale nchini Uingereza. Sababu ambayo ilifanya Jude aweze kupenda klabu hiyo ya Birmingham City ni kwa sababu jina lake yanaitwa Bellingham na klabu inaitwa Birmingham, ndiyo maana anaipenda kweli kweli klabu hiyo ambayo inaendana na jina lake. Baba yake mzazi hakuwa na ajizi wakati mwanake ameenda shule katika shule ambayo inafahamika kwa jina la Edgbaston ya pale pale nchini Uingereza, akiwa katika elimu ya chini, kwa maana kwamba akiwa katika elimu ya msingi baba yake alikwenda katika klabu ya Birmingham City na kwenda kumwombea mwanake nafasi ili aweze kujishughulisha na swala zima la kusakata kandanda katika akademi ya klabu hiyo. Hakika baba yake aliweza kukubaliwa. Mnamo mwaka 2010 mkali bwana Jude Bellingham alianza kusakata kandanda katika klabu hiyo ya watoto ama katika akademi ya Birmingham City. Alitimiza ndoto yake ya kucheza katika klabu ambayo inafanana na jina lake. Akiwa katika akademi ya Birmingham City, Jude aliweza kuonyesha kiwango bora kweli kweli mpaka alipofikisha umri wa miaka 14. Kocha aliamua aweze kumsogeza katika timu za vijana wenye umri wa miaka 18. Alicheza hapo wakati huo yeye ana umri wa miaka 14. Kutokana na ubora wake walimsogeza tena katika timu ya vijana wenye umri wa miaka 23, akaweza kucheza hapo mpaka mwaka 2019, ambapo mwaka huo aliweza kupandishwa rasmi katika timu ya wakubwa. Mwaka 2019 aliweza kucheza michezo 41 na kuweza kufunga mabao 4. Ikumbukwe tu nafasi ambayo anacheza kijana huyu, anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Ilipofika mwaka 2020, klabu kutoka pale nchini Ujerumani Borussia Dortmund waliweza kuwania saini yake na kuweza kumsajili kinda huyo kutoka katika klabu ya Birmingham City na kwenda pale nchini Ujerumani katika klabu ya Borussia Dortmund. Kwa upande wa timu ya taifa ya England, Bellingham alianza kucheza katika timu ya vijana chini ya umri wa miaka 15, 16, 17, 21 na baadaye akaweza kupandishwa katika timu ya wakubwa mwaka 2022, ambapo alikuwepo katika mchezo wa fainali kati ya Italia dhidi ya England, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika kwa England kufungwa katika hatua ya mapenalti, ambapo ilikuwa ni fainali ya Euro. Hiyo ndio historia fupi ya kijana ambaye alikuwa na uchu mkubwa kweli kweli wa kuja kuwa mchezaji bora kuwahi kutokea pale nchini England. Kwa asilimia 90 wanaweza wakasema ya kwamba ameweza kufanikisha hilo kwa sababu ndiyo mchezaji mwenye bei ghali sokoni kuliko mchezaji yoyote. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.